Nitakusihi usimame kidogo.
Ndakwinginze uhaguruke gato.
Unajua
Urabizi,
hii wimbo umenikumbusha mbali sana.
iyi ndirimbo inyibukije kure cyane.
Watu ya zamani walikuwa wanaimba
Abantu ba kera bararirimba.
nyimbo yabo mpaka leo zingali na mafuta, mwana sikia kweli.
Indirimbo zabo ziracafise amavuta gushikaho wumva ati kweli.
Lakini kupitia hivyo
Ariko biciye ngaho,
nitasi tutangaze kwa pamoja.
ndashaka dutangaze hamwe.
Kuko difference ya recitation
Hari itandukaniro hagati y'ukuvuga n'ukusaba.
na declaration. Hii maombi ni declaration,
Aya masengesho ni ay'ugusaba utakamba, ntabwo ari amasengesho asanzwe, ntabwo ari amasengesho uvuga ata ntego ushizemo.
haiko rituel, haiko recitation. Ndio maana wakati yenye utakuwa uko naiongea,
Nicyo gituma mu gihe uzoba uriko urayavuga,
ukuwe naiongea kwa imani, maana ukiamini yenye utatangaza itaenda na maisha yako.
uyavuge mu kwizera. Niwabyizera, ibyo uza gutangaza biraza kujana n'ubuzima bwawe.
Utarudilia nitakaposema.
Uraza gusubiramwo ariko aravuga.
Sema pamoja nami, Baba wa milele. Sema zaidi ya mwenzako, Baba wa milele,
Baba wa milele,
nakusifu siku hii.
nakusifu siku hii.
Mimi ni mwana wako katika Kristo.
Mimi ni mwana wako katika Kristo.
Yule aliye ndani yangu ni mkuu zaidi kuliko nguvu zote
Yule aliye ndani yangu ni mkuu zaidi kuliko nguvu zote za ulimwengu huu.
za ulimwengu huu. Mimi ni mshindi katika Yesu Kristo.
Mimi ni mshindi katika Yesu Kristo.
Ninashinda hali zote ninazokutana nazo.
Ninashinda hali zote ninazokutana nazo.
Iwe dhambi, iwe magonjwa, iwe uchawi, iwe giza, iwe nguvu yoyote ya ulimwengu huu,
Iwe dhambi, iwe magonjwa, iwe uchawi, iwe giza, iwe nguvu yoyote ya ulimwengu,
haina mamlaka juu yangu katika Kristo.
haina mamlaka juu yangu.
Najisikia utangaze kwa nguvu, haina mamlaka juu yangu katika Kristo.
Haina mamlaka juu yangu katika
Sema kwa imani, haina mamlaka juu yangu katika Kristo.
haina mamlaka juu yangu katika Kristo.
Ninakataa magonjwa yoyote katika mwili wangu.
Ninakataa magonjwa yoyote katika mwili wangu.
Kwa kupigwa kwa Kristo mimi nimepona.
Kwa kupigwa kwa Kristo mimi nimepona.
Ninakataa mawazo yoyote ya kukatisha tamaa.
Ninakataa mawazo yoyote ya kukatisha tamaa.
Nakataa wazo lolote la kutokuweza au kuchanganyikiwa.
Ninakataa wazo lolote ya kutokuweza au kuchanganyikiwa.
Mimi ni mshindi siku zote ndani ya Yesu Kristo.
Mimi ni mshindi siku zote ndani ya Yesu Kristo.
Kwa sababu nimependwa na Mungu.
Kwa sababu nimependwa na Mungu.
Sema, kwa sababu nimependwa na Mungu.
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 Kila kitu ninachofanya kinafanikiwa kwangu.
Kila kitu ninachofanya kinafanikiwa kwangu.
Haijalishi muda gani unaweza chukua.
Haijalishi muda gani unaweza chukua.
Najua ninafanikiwa katika njia zote ndani ya Kristo Yesu.
Najua ninafanikiwa katika njia zote ndani ya Yesu Kristo.
Ninajua mimi ni nuru ya ulimwengu huu.
Ninajua mimi ni nuru ya ulimwengu.
Sema natangaza. Sema nguvu, natangaza. Kupitia mimi Burundi, Bujumbura na dunia nzima utajua upendo wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo. Na iwe hivyo katika maisha yako. Au tena shangilia kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Acha tusome kwa haraka.
Reka dusome twihuse.
Msomaji atatuchukulia katika kitabu cha Ufunuo
Reka dusome mu gitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana 12
12 mstari wa kwanza hadi 4.
umurongo wa mbere gushika kuri 4. Reka
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
amen.
Na alama kubwa ilionekana katika mbingu, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, Na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndiyo baba.
Naye alikuwa na mimba akilia, akiwa katika uchungu wa kuzaa.
Ndiyo. Akilia.
Alama nyingine ikaonekana katika mbingu, na tazama, joka kubwa mwekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake taji saba, na mkia wake ulikokota sehemu moja ya tatu ya nyota za mbingu na kuziangusha katika dunia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na yule joka akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa, kusudi wakati anapozaa ameze watoto wake.
Ndiyo.
Amena.
Amen.
Amen.
Tusomee katika kitabu ya
Ikimenyetso gihambaye kiboneka mu ijuru, umugore yambaye izuba, ukwezi kwari munsi y'ibirenge vyiwe, mu mutwe yambaye igitsibo c'inyenyeri 12, kandi yari akuriwe atura akaborogo, kuko aramuswe ababazwa n'ibise. Mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, igisato c'amahero gisa n'ikibengebenge, gifise imitwe indwi n'amahembe 10, no mu mitwe yaco cambaye imigara indwi. Umuriro waco ukwega ikigira gatatu c'inyenyeri zo kw'ijuru uzishiburira kw'isi. Ico gisato gihagarara imbere y'uwo mugore agira avyare, kugira ngo niyavyara kirotse umwana wiwe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi acha nishukuru Mungu kwa kunipa tena nafasi hii
Reka nshime Imana kumpa uwundi mwanya nk'uyu
ya kusimama mbele ya wazee
wo guhagarara imbere y'abatama abapapa banje,
ambao ni wababa zangu, kusimama mbele ya wamama zangu,
guhagarara imbere y'abamama banje, imbere y'abashikanje, bene wacu n'abatoya banje.
mbele ya wadada zangu, wakaka zangu, pia hata na wadogo zangu. Ni neema tu ya Mungu,
Ni ubuntu gusa bw'Imana,
hakuna ujuzi, hakuna maarifa.
nta bumenyi cyangwa ubwenge.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru tena kwa wazee wangu kunipatia nafasi hii
Ndashimiye cyane kandi abatama bacu kuduhereza uwundi mwanya nk'uyu
ya kusimama katika wiki yote mzima
wo guhagarara indwi yose
tukisemezana juu ya neno la Mungu,
tuyaga ijambo ry'Imana.
na wote ambao tulianza nao du lundi mpaka samedi,
Abo twatanguranye guhera ku wa mbere gushika ku wa gatandatu, Imana yayaze nabo.
Mungu aliongea nao. Na wewe ambaye umefika siku ya leo,
Nawe washitse uyu munsi, Imana iraza kuyaga nawe.
Mungu ataongea na wewe. Ndio maana nitakuomba tu kitu moja.
Nico gituma nza kugusaba ikintu kimwe.
Kama unasikia usingizi,
Nimba wumva itiro,
simama hata 3 secondes,
banza uhaguruke iminota 3, hanyuma uce wicara,
kisha uikale tena, maana hii ni ujumbe ni wako,
kuko ubu butumwa ni ubw'iwawe.
maana sio tu enseignement,
Ntabwo ari inyigisho, ariko ni ubutumwa
mais ni message yenye iko juu ya wale ambao wameitwa na Kristo.
buri kuri bajya bahamagawe na Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi kwa wiki yote mzima huu
Mu ndwi yose yose
tuko na fundisho ama somo yenye naongea juu ya uchungu wa kuzaa.
turafise inyigisho risigura umubabaro wo kubyara.
Kwa lugha ya Kifaransa inasema douleur de l'enfantement.
Mu rurimi rw'igifaransa ibise by'igihe cyo kwibaruka.
Na kitu kenye mimi nakusii tu,
Ikintu ndakwinginze ko
unipatie masikio ya roho, usinisikie kwa hali ya mwili,
umpereze amatwi yo mu mpwemu, ntuze kunyumva mu mubiri,
maana itakuwa kama vile tarumbeta ambayo itapiga kwenye moyo wako,
kuko azoba nk'itarumbeti ikubita ku mutima wawe.
na niko na imani ya kwamba utakaposikia
Ndizera yuko niwabyumva
kuna mahali ambapo utatoka na kuna sehemu yenye Mungu atakupeleka.
hariho ahantu uza kuva, hariho ahandi hantu Imana iza kukujana.
Maana sina uoga na shaka na Mungu aliyenituma kwako.
Nta bwoba no gukekeranya Imana yandungitse kuri wewe.
Haleluya!
Amen.
Nikawaambia hivi ya kwamba hii somo inahusu sisi wa Kristo.
Ndababwira ni yuko iyi nyigisho iraba twebwe abakristo.
Kitu ya kwanza tukiongea juu ya enfantement
Iyo icambere tuyaze ku vyerekeye kubyara cyangwa umubabaro wo kwibaruka, abantu twari kumwe, nca ndababwira yuko
ama kuuchungu wa uzazi, watu tuliokuwa nao, nikawaambia ya kwamba benye bako mieux placés kuyua hii somo vizuri
abantu bari mu kibanza ciza cyo kumenya iyi N'ababyeyi bacu.
Ni wamama zetu, maana ni mama njo mwenye anapokeaka ujauzito, na saa yenye anafika wakati ya kuzaa kuna kuwaka message ama alama yenye nakuyaka muannonce
N'umuvyeyi niwe yakira imbanyi. Igihe ashitse mu gihe cyo kwibaruka, hariho ubutumwa canke ikimenyetso kiza kumwereka yuko agira yibaruke, nawe n'umubabaro ibise.
kama anataka kujifungua, nayo inakuwaka ni uchungu. Haleluya!
Amen.
Nikakuelewa kumbe haiko machungu yote
Candatahura ntabwo ari ibise byose
jina kuyaka angamiza maisha ya mwanadamu.
biza guharangataza ubuzima bw'umwana w'umuntu.
Kuko machungu yenye ni messager
Hariho ibisa bizana inkuru
ya kukuya annoncer bonne nouvelle.
yo kuza kuzana inkuru nziza, kubera umuvyeyi
Maana mama wakati yenye iko naumia juu ya machungu,
igihe ari mu mubabaro w'ibise,
kweli machozi inaweza mtoka, kweli anaweza lia vya kutosha, lakini wakati tu ataona mtoto wake, hata kama douleur ilikuwa excessive,
amaso arashobora kumukoroka, arashobora kurira bikomeye. Igihe aza kubona umwana wiwe, naho umubabaro wari mwinshi cyane,
atasikia douleur inakuwa transformée mshua.
acabona wa mubabaro uhindutse umunezero, kubera ikibazo cya mbere acabaza dogiteri: "Umwana wanje arihe?"
Maana question ya kwanza anaulizaka docteur, mtoto wangu iko wapi? Question ya kwanza anaulizaka Saint-Esprit, njo véritable docteur, tunda zenye ulizaa ndani mwangu ziko wapi?
Ikibazo cya mbere arabaza Mpwemu Yera, niwe mudokiteri wa mbere: "Ivyamwa byavuye muri jewe birihe?"
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Kama uyazala utayua hii information.
Erega utaribaruka ntushobora kumenya ibi turiko turayaga.
Amen.
Amen.
Hii somo yetu
Iyi nyigisho yacu
iko amo trois personnes principales.
irimo abantu batatu bakuru.
Mtu wa kwanza alikuwa mwanamke wa mimba.
Umuntu wa mbere yari umugore yibungenze, uwa kabiri yari Satani, n'umuntu wa gatatu yari umwana aza kuvuka.
Mtu wa pili alikuwa shetani, na mtu wa tatu alikuwa ni mtoto ambaye atazaliwa. Sasa kukakuya quatrième personne
Hacaza uwugira kane,
mwenye anajitokezaka saa ya apparition,
igihe umuntu yama aseruka igihe cyo kuza,
mwenye alijitokezaka période Shadraka, Abednego na Meshake bako ndani ya moto,
igihe waserutse igihe Shadraka, Meshaki, Abedenego bari mu muriro,
yana kuyaka saa ya danger juu ya kusecourir,
we aza mu gihe bikomeye kugira ngo aze kukunyigisha, nawe ni Yesu Kristo.
naye ni Yesu Kristo. Hatuwezi ongea bila kumwongelea.
Ntidushobora kuyaga tutamuyaze.
Amen.
Amen.
Watu ambao tulianza nao,
Abantu twatanguranye,
tulianzia kusema juu ya mwanamke,
twatanguye kuvuga iby'umugore.
maana hatuwezi sema mimba bila kusema mwanazalaka ama mwenye aliibeba.
Ntidushobora kuvuga imbanyi tutavuze uwubyara cyangwa uwayitwaye,
Hata kama abange msema mwisomo, tungepashwa msema.
naho batari kumuvuga muri iyi nyigisho, twategerezwa kumuvuga.
Haleluya.
Amen.
Ile image ya mimba ilikuwa ni image gani?
Iyo shusho y'imbanyi yari ishusho nyabaki?
Image ya mimba kwetu si hii image ya mwanamke, tafadhali.
Ishusho y'imbanyi, ishusho y'umukenyezi,
Kwetu sisi tuko na jina yenye tushapatia.
twebwe turafise izina twamuhaye.
Tukiona tu mwanamke tunasemaka ni alama ya nini?
Tubonye umugore cyo tuvuga ni ikimenyetso c'iki?
Mama kala ya kanisa, si vile?
Tuvuga ngo ni ikimenyetso c'iki? Ngo ni ikimenyetso c'ishengero.
Tukiona tu mwanamke tunasema njo kanisa la Bwana.
Tubonye umugore tuca tubona ngo niryo shengero ry'Imana.
Lakini hapa mukitabu ya Apocalypse, huyu mwanamke alikuwa anakuya annoncer image mbili.
Ariko ngaha mu gitabo c'Ivyahishuwe, umugore yaraje gutangaza amashusho abiri.
Image ya kwanza alikuwa anakuya tangaza taifa teule ama taifa la Israeli.
Ishusho ya mbere yaraje gutangaza ihanga ryatoranijwe canke ihanga rya Isirayeli, kuko Bibiliya iravuga
Maana Biblia inasema aseme juu ya kichwa ya ule mwanamke alikuwa anavaa taji ambayo inabeba nyota 12, na zile nyota 12 zilikuwa nyota ya taifa 12, alama ya taifa 12
ku mutwe w'uyo mukenyezi yari yambaye igitsibo gitwaye inyenyeri 12, na zirya nyenyeri 12 zari inyenyeri zivuga inkuru z'amahanga 12 ya Isirayeli.
ya Israeli. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tuko mu revision, hatutaongea vyote.
Aha turisubiramo, ntituza kuvuga byose.
Na alama ya pili yenye huyu mwanamke alikuwa anaonesha
Ikimenyetso cya kabiri uyu mugore yariko arerekana
Huyu mwanamke alikuwa anaonyesha alama ya Kristo.
Yariko arerekana ishusho ya Kristo.
Amen.
Amen.
Maana tulisema hivi, ni Kristo njo mwenye alibebaka nini?
Twavuze tuti ni Kristo Niwe yikoreye iki?
Ujauzito wetu.
Niwe yatwaye imbanyi yacu.
Amen, amen.
Amen.
Nikapenda papa jana alinipatia revelation yenye nilikuwa siyawazaka.
Nca ndakunda papa yampaye ihishurirwa ntigera niyumvira.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ile ujauzito hakuizalia n'importe où, alienda izalia pale Kalvari, njo kwenye alizalaka.
Irya mbanyi ntiyayivyariye ariho hose, yagiye kuyivyarira i Karuvari, niho yavyariye.
Papa akatwambia hivi aseme, ule mwanamke ilibidi ule mwanamke Yesu ilibidi apitie muoperation.
Papa aca aratubwira ati urya mugore Yesu byasaba ko aca mu operasiyo, byari bigoye,
Ilikuwa ni vigumu azae bila kupita muoperation.
abyara adaciye hariya mu bubagiro.
Ndio maana kulitokea mtu ambaye alikuja na mkuki akachomeka kwenye ubavu wake akafanya operation juu wewe utokelee.
Nico gituma haserutse umuntu aje n'icumu, agacumita mu rubavu rwiwe, aca aragira ibitaro kugira ngo useruke.
Kuko watu wengine
Hariyo abandi bantu
banakupigaka banazania bako na kuangamiza, mekumbe bako wanakusukuma juu utokelee, mekumbe bako wanaandika taarifa
bagukubita bacibaza bariko baraguherengeteza, kumbe bariko baragusunikira kugira ngo useruke, kumbe bariko barashiraho itangazo kugira ngo useruke.
juu uonekane. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Mama yetu Yesu saa yenye iko pale na ilifika saa yenye machungu ilipitilia.
Umuvyeyi wacu Yesu igihe yari hajya harageze igihe biba byinshi bise.
Biblia inasema aseme na hiyo mu français ilikuwa ku 9e heure.
Bibiliya iravuga iti aheze mu Gifaransa hari ku isaha igira 9,
Njoo nitaisema saa 9.
hari igihe cy'isaha 9.
Eh?
Ego, hari igihe cy'isaha 9, ibisa biba byinshi, ububabare buba bwinshi, bica bisaba ko yibaruka.
Ilikuwa saa 9. Machungu ikapitiliza, maumivu ikapitiliza, ikabidi azae. Na kitu ya kwanza mwanamke juu azae, inabidi asukume, apaze sauti, alalamike.
Icya mbere umukenyezi kugira yibaruke bisaba yuko asunika ijwi, akoma induru.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Inabidi huyu mama alalamike, jo mtoto atokelee.
Bisaba ko uyu mugore atura akaborogo kugira ngo umugore umwana aseruke.
Yesu akalalamika,
Yesu atura akaborogo.
Eloi, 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 Eloi.
Eloi, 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 Eloi.
Njo kwenye ulitokeaka kuile Kiswahili pale, njo kwenye ulikuyaka na weye.
Niwe waserukiye muri ico Kiswahili. Niwe wakuyemo nawe.
Eloi, Eloi, lama sabakatani, mpaka akajiambia kui douleur iko sa baba yangu aliniacha.
Eloi, Eloi, lama sabakatani. Agushika nawe yibwira muri iyi si umenga data yampevye.
Yesu naye machungu ikapitiliza mpaka akajisentiri iko saa iko distancié na baba yake.
Yesu nawe ibisa biraba byinshi, aca yibarana yuko yamaze gutabwa n'umuvyeyi wiwe.
Kisha wewe
Hama wewe
ushapitia nini?
wamaze guca mu biki?
Halo, halo,
Alo, alo,
leo nilikia kutangazia
uno munsi naje kugutangariza ivyo uriko urabona,
byenye uko naona binakuya kutangazia kitu
bije kugutangariza ikintu.
au yanisikia bien.
Nturanyumva neza.
Machungu yenye uko napitia
Ibisi uriko uracamwo bije gutangaza ikintu.
inakuya tangaza kitu. Ujumbe yenye iko ni ya kukukausha machozi ya milele.
Inkuru ihari ni kugukamya amasozi ibihe bidashira.
Watakaoamini watanipa amena zaidi, na ukinipa amena na ifanyike hivyo katika maisha yako.
Abaza kubyizera
Haijalishi kenye uko napitia.
ntacyo bitwaye ibyo uriko uracamwo.
Leo nimetumwa kama mjumbe, vyenye uko naona leo binakuya anonse mimba yako inataka zaa, mariage yako inataka tokea, nyumba yako inataka kuya, au kuumbiwa kubakia mpangai tu.
Uyu munsi natumwe nk'intumwa, ibyo uriko urabona uyu munsi. Ntiwaremwe kugira ngo umupangayi gusa.
Muidentité cachée uko mama baeresi.
Muri karangamuntu kawe ngo ni umuntu yama ariko arapanga.
Mungu abariki mzazi.
Imana iguhezagire muvyeyi.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kwetu sisi ule mwanamke iko na image gani?
Ariko rero iwacu twebwe, uyo mugore afise ishusho nyabaki?
Maana huyu mwanamke
Uyu mugore
alikuwa kanale, njia yenye Mungu alikuwa anapitishia mo plani zake.
yari inzira, yari inzira Imana yacishamo imigambi
Amen, amen.
Amen.
Huyu mwanamke ni njia yenye Mungu atatokeza amo kitu.
Uyu mugore yari inzira Inzira iza Imana iza gusaruramo ikintu.
Amen, amen. Huyu mwanamke ni njia yenye itakuya tangaza kupitia kenye atatosha.
Uyu mugore inzira iza gutangariza biciye mu cyo aza guserura.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke ilikuwa alama ya wito.
Uyu mugore cyari ikimenyetso cy'ihamagagwa.
Watu tuliokuwa nao tulisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 22 mstari wake wa kwanza hadi 14.
Abantu twari kumwe twarasomye muri Matayo. Matayo 22, umurongo wa mbere gushika 14.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa inaongea juu ya habari ya mfalme
Yavuga inkuru y'umwami
ambaye aliandaa karamu,
yateguye urubanza,
akachinja manyama zake, mambuzi zake.
aca arabaga impene ziwe, ibikoko vyiwe.
Haleluya.
Amen.
Kisha sasa akasema mwende mnitie watu
Ati genda mumpamagarire abantu
wenye watakuya kula.
abantu baza gufungura.
Appel ya kwanza ilikuwa na destination, ilikuwa na lieu précis.
Umuhamagaro wa mbere wari ufise abo utumbereyeko, wari ufise ahantu utumbereye.
Ndio maana mu ancienne alliance appel ya kwanza ilikuwa juu ya taifa moja, ilikuwa juu ya taifa ya Israeli.
Nico gituma isezerano rya kera umuhamagaro wa mbere wari kw'ihanga rimwe, wari kubw'ihanga rya Isirayeli.
Na nikawaambia hivi, katika tumbo ya Israeli ambaye ni Yakobo, hakuzalaka tu watoto 12, alizalaka watoto 13.
Ndababwira nti mu nda ya Isirayeli ariyo Yakobo ntiyabyaye abana 12 gusa, yabyaye 13,
Mais ule moya kukuaka na hesabika, ila fali kukuye mtu mwenye atakuya mu nouvelle alliance aitike tena kubeba mimba juu azale tena ule mtoto ambaye alikuwa anaitwa Dina.
ariko ujya umwe ntiyaharurika. Hasaba ko haseruka umuntu azaza mu isezerano rishasha yemera kwibuka kugira ngo abyare wa mwana niwe yitwa Dina.
Njo kwenye kanisa ilikuwa yatokea pale.
Aho ni ishengero ryaje guserukira. Haleluya,
Haleluya mama Kala. Njo kwenye ulitokea hapo.
haleluya mama. Aho niho waserukiye.
Dina akusemewaka mu ancienne alliance.
Dina ntiyigeze avugwa mu isezerano rya kera.
Bakisabia batamusabia.
Baharuye ntibamushiramwo.
Uko mjamaa yako abajuwake kama uko nani, nijue bayapata révélation.
Uri mu muryango wawe ntibigera bamenya ngo uri nuko batararonka ihishurirwa.
Mais mwenye anapanaka révélation ni Yesu Kristo.
Utanga ihishurirwa ni Yesu Kristo.
Saa yenye anatokeaka anaitikaka tena kubeba maumivu ya miezi 9,
Igihe aserutse yama yemera gutwara umubabaro w'amezi 9 kugira ngo abyare
akuzale upya utokelee. Ndio maana hata kama ulishazaliwa, akaambia Nikodemu, hautaingia kana mimi siyabeba mimba yako.
naho waba waravutse. Abwira Nikodemu, ntuzakwinjira ntaratwara inda yawe.
Hatukuelewa ile langage.
Ntitwatahuranye.
Aliambia njo Nikodemu, kweli mamako amekuzala, sheria unazijua, mimi identité yangu haiko sheria, identité yangu ni neema.
Yabwiye Nikodemu, nyoko yarakubyaye, ingingo urazizi, ariko akarangamuntu kanjye si n'ubuntu.
Ukizaliwa msheria hauna accès mu grâce, mais ukizaliwa mu grâce uko na accès ya kudominer sheria.
Niwavukira mu mategeko ntabwo ufise uburenganzira mu buntu, ariko niwavukira mu buntu urafise inzira yo kugira ngo ufate ingingo.
Alo.
Alo.
Ukizaliwa mu grâce papa, sheria unazitembelea.
Niwavukira mu buntu ingo amategeko uzogenda urayahonyangako.
Oh, familia yetu abawaki, wewe utaolewa huko mneema.
Umuryango wacu ntibarongora, wowe uzorongorwa uri mu buntu.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Shie tukieneza 30 tunakufa, utatambusha 30 na utaona wajukuu yako.
Twe tukwije imyaka 30 uzoyitanga kandi uzobona abuzukuru bawe, kubera waje kutubyara ubwira kabiri ntiyabyaye umuntu ariko yabyaye mpwemu.
Juu mwenye alikuya tuzala wa pili akuzala tena mtu, mais alizala roho. Roho haikufaki.
Mpwemu ntapfa.
Ule mwanamke alikuwa na ujauzito.
Urya mukenyezi yari yibungenze.
Tunaongelea mwanamke.
Reka tuje ku mukenyezi.
Hii appel iko kuweye na mie.
Uwo muhamagaro ni wowe na jewe.
Niliwaambia hivi, Kristo hana ubaguzi.
Nabibwiye Kristo ntabwo atoranya.
Saa yenye balituma appel ya pili, aliambiaka watumishi yake hivi, mwende mkamate na vizuri na vibaya mlilete.
Igihe bamwirungi ku muhamagaro wa kabiri, yabwiye abakozi biwe ati genda mutware ibibi n'ibyiza muzane.
Mesaye peke aliingia mtere, batu wakaanza mkondane, uko na changia na baifi yaye.
Igihe wenyine yinjira mu kibuga, abantu batangura kumucira imanza, uriko urasangira n'aba gute?
Akasema sasa weye ushaona wapi Dr.
None wewe
John?
warabonye aho Dr. John
Batu wenye santé wanamsogelea.
abantu bafise ubuzima bwiza bamwegeye?
Sasa uko mkanzu ya mweupe papa, nijilete nikie kuletea masolo.
Igihe waba uri mu ikanzu nziza, nzenda Kuzanira amasoro.
Sindakuwa niko kupondea pile.
Sinzoba ndiko
Kuko wagonjwa bebe na kungoya nje.
hariho abarwayi bakurindiriye hanze.
Ifo nitoke mie mzima.
Bisaba je sohoke ndi muzima.
Cha kufanya ni kukusaidia kukuletea hapo, kuwapanga kuwaleta.
Jewe ico nkora ni ukubakuzanira gusa.
Njoo kazi yetu shie na wewe tushapona.
Nico gikorwa ca twebwe twakize.
Haleluya.
Amen.
Sasa ujauzito ni nini?
Imbanyi ni iki?
Ujauzito kwa mie na wewe, nilisema ya kwamba
Imbanyi kuri jewe nawe, navuze yuko
ni muda wa mafunzo wa kimungu.
ni umwanya w'inyigisho w'Imana.
Na hii muda iko caractérisé
N'uyu mwanya ushushanya n'ibigeragezo.
na mitihani. Wakati yenye Mungu anakuita,
Igihe Imana iguhamagaye,
anaitikaka upite mumiba.
yemera uce mu mahwa.
Alo.
Halo.
Tena bila viatu ya protection.
Kandi ata birato byo kugukingira ufise.
Juu ya nini?
Kubera iki?
Ni kwa sababu uchukue forme ingine ya mpya.
Ni ukubera ufate iyindi shusho nziza.
Njo sasa naingia mu revelation ya papa.
Aho rero niyo nca ninjira mu ishurirwa ry'umuvyeyi.
Benye walikuwa jana basikia papa alisema neno ya kwanza, mwanamke wote mwenye anabeba mimba kuko kitu yenye nashanjaka kwa yeye,
Abari ngaha ejo barumvise papa avuga irya mbere, umugore wese yafise imbanyi, hari ikintu gihinduka muri we,
ni démarche yake.
ukuntu atambuka.
Est-ce que anatembea hivi?
Mbega aca agenda yihuta gutya?
Eh?
Eh?
Okay. Kwetu tunawaita ba député.
Iwacu tuja tubita abadepite.
Ba ayant droit. Hata afike kumurongo mupishi kidéputé kile tukie.
Nawe yashika ku murongo ni mumubise yirengana. Umudepite wacu arengana.
Haleluya.
Amen.
Hivi hivi basi niko sema bongo.
None ndiko nabesha?
Na kuko saa naye mikono inashindwa.
Ariko n'aya maboko yanka.
Haleluya. Haleluya. Kila mwenye iko na mzigo wa Yesu,
Umuntu wese afise umutwaro
maisha yake itembe yake gisi anazoea, tabia zake zikwake gisi anajijua, hali yake ikwake gisi anajielewa.
ntabwo atambuka nk'uko amenyereye. Ingeso ziwe
Ndio maana wengine wanaweza kuwa mbio, lakini yeye iko natembea ku rythme ya mwenye anabeba.
Nico gituma abandi banyaruka, ariko we ariko aragendera ku rugendo rw'uwo yitwaye.
Haleluya.
Amen.
Même envie ya chakula akula yote, anakula vyenye mtoto anamwimpoze akule.
No gushaka ibyo gufungura afungura ibyo umwana mutagase gufungura, ntabwo ari ku busa.
Ce n'est pas pour rien. Mama anaacha ugali, anaenda kula makala.
Akareka ubugari akajaja kurya amakara.
Attention kunyebe mnachezea ba mama yenu.
Mwebwe muza murafyinisha ababyeyi banyu.
Mama akiongea neno mubaya ni laana na kufuata mu maisha.
Mama avuze ijambo ribi rica rigenda rigukurikirana mu buzima.
Rabasutelia.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ushakosea mama yako, leo nakutuma uende tubu kwa mama yako.
Nimba wakoshereje umubyeyi, genda wihane kwa mama wawe.
Juu wakati yote yenye anasikiaka unamkosea, anakumbukaka miezi 9 yenye alivumilia.
Igihe cyose umukoshereje, yibuka amezi 9 yakwihanganye.
Reconte glory. Raba sutelia. L'entour de vie de glory man guide ça. Resa guide vie de compte man guide. L'entour de glory. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa wakati yote yenye tunairudiaka muzambi, Yesu tunamrudishiaka ile maumivu ya miezi 9.
Igihe cyose, igihe twinjiye mu cyaha, Yesu tuba tumusubije muri ya mubabaro amezi 9.
Rabababa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umefanya siku nyingi uzinzi hauachi.
Wakoze ibihe byinshi, ubusambanyi ntakureka.
Yesu ndio uko anasulubisha.
Yesu ni we uri kurabamba.
Kitu ya pili, mama Kala, baba yetu alituambia hivi jana, kitu ya pili yenye mwanamke anaprotejaka ni tumbo yake.
Icya kabiri, mama papa yatubwiye ejo, ikintu cya kabiri inda yiwe niyo itwararika.
Anaweza itika upige mgongo yake, anaweza atika aangukie bavu, me mtoto wake asimwangukie.
Arashobora kwemera ukubita ku mugongo, arashobora kwemera ko ariko umwana wiwe ntamugwire.
Na ni hivyo hivyo Yesu wakati yenye alibeba mimba yetu, saa yenye bako na mpiga, alikubaliaka kuprotéger mimba yangu mimi na wewe.
Nuko nyene Yesu igihe yatwaye inda yacu, igihe bariko baramukubita, yuko kuba
Akasema mupige hii mgongo, mulumize hii mgongo, me Christian azaliwe, me Pastor Sopo azaliwe, me Pastor Sopo azaliwe,
nimumukubita kubaza ariko Josiya
Sasa swali mamangu, wangapi wako tayari kuprotéger tumbo yao?
Ikibazo rero kiraje: ni bangahe biteguye kugira ngo bazigame inda zabo?
Leo watu wako tayari kuexposer nudité yao
Uno munsi abantu bariteguye kugira ngo berekane ubwambure bwabo kubera ubuzima.
juu tu ya maisha, bako tayari kuexposer mili zao juu ya mateso.
Bariteguye kwerekana imibiri yabo kubera Yesu aguhamagaye uyu munsi, akubwira ati yemera guhinduka, ibyo wamaze gukora birakwiye.
Me Yesu anakuita leo, anakuambia ukubali kubadilika. Yenye ushafanya mon frère vinatosha. Angali patient iko na kusikia. Uko wapi?
Aracihanganye, ariko arakumva: uri he, uri he, uri he?
Uko wapi? Uko wapi? Anakuita kwa jina lako, njoo tena kwenye msalaba.
Aguhamagara mu izina ryawe ati ngo ku musaraba.
Aliumia vya kutosha.
Yarababajwe bikwiye, amahwa yarayambitswe nk'igitsibo.
Miba alivikwa taji. Huyu mwanamke naye alikuwa na taji.
Wa mugore nawe yari afite igitsibo,
Mwanamke yeye alikuwa 12.
wawe yari 12,
Na yeye alikuwa miba, njoo alikuwa couronné ndani.
ariko wawe amahwa niwe yari yagize igitsibo.
Que Dieu te libère.
Imana ikubohore.
Niko nasikia nguvu ya ufungulivu mahali hapa.
Uri kurumva ubushobozi bw'ukubohoka, ndumva ubushobozi bw'ukubohora.
Niko nasikia nguvu ya ufungulivu. Siongee kwa kujitamanisha, naisikia mahali hapa.
Ntabwo ndabivuga kugira nishire hejuru, ariko ndiko ndabivuga.
Kuna watu ambao Mungu anataka fungua maisha yao mahali hapa.
Hariho Imana igira yugururira ubuzima bwawe.
Shetani amesimama mbele yako usizae.
Satani yahagurutse hejuru yawe, Imana ishaka kubohora.
Mungu anataka kufungua. Halo?
Alo, Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watavumilia 9 mois?
Ni bande bazihanganira imibabaro y'amezi 9?
Ni 9 mois tu.
Amezi 9.
Amen, amen.
Amen.
Mtu wa pili alikuwa shetani.
Uwa kabiri yari Satani.
Amen.
Amen.
Huyu shetani kazi yake ilikuwa ni kudésorienter.
Uyu Satani igikorwa ciwe yaje gucisha ku ruhande.
Biblia inasema kwa mstari wa 3, aseme alikuwa anakuya yeye, anekala kumulango, anangoja tu mtoto atoke
Bibiliya ivuga ku murongo wa 3, yaraje we yicaye ku muryango, arindiye ko umwana aseruka aca munyaga.
amunyang'anye. Nikamwambia hivi, unaweza zaliwa aujijui, mais shetani nyota yako aliona na iko mtendo.
Nca ndababwira nti urashobora kuvuka utiyizi, ariko Satani inyenyeri yawe yayibonye kare.
Vita yenye kanisa iko nayo haiko juu ya jengo, ni juu ya ujauzito ambao tuko nayo.
Intambara y'ishengero ifise ntabwo ari inyubako, ni ukubera imbanyi ihari.
Shetani hapigi beauté yako,
Satani nakubita ubwiza bwawe,
mais anapiga kenye unabeba.
akubita ikintu wikoreye.
Kuko mtu anazania kupendewa sana ni suli.
Hari umuntu yibaze ngo gukundwa cyane
Tayari ukijikuta kwa kupendewa pendewa, rudia kumsalaba.
usanzwe uri umuntu wo gukundwa kundwa, garuka ku musaraba.
Maana mwenye tunafanana akupendewaka.
Uwo dusa ntiyigeze akundwa.
Haleluya.
Amen.
Mwenye shi tunafanana akupendewaka pendewaka.
Uwo dusa twebwe ntiyigeze akundwa kundwa.
Si vile babangu.
Si uko none?
Asi alikuwa na sura isiyotamanika.
Yari afite ishusho itigera ikundika namba.
Juu uone beauté ya Kristo,
Kugira ngo ubone ubwiza bwa Kristo bisaba ko yihishura kuri wewe.
il faut ajirévéler kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijikutaka chote kenye uko nasema, hakuna amo présence ya shetani,
Niwisanga ikintu cyose uvuga ntabwo Satani aserukamwo, uri uwiwe.
uko wake, atapiga wake, anamwachia liberté.
None yakubita uwiwe, aramurekera uburenganzira.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Uko unapigwa juu unabeba matunda ndani mwako,
Uriko urakubitwa kubera wikoreye ivyamwa muri wewe.
na ni ile matunda njo yenye bako wanafata.
N'ivyo vyamwa nivyo bariko barakurikirana, ariko ingorane nuko bataramwishurirwa.
Mais problème ni juu wapate révélation. Ukipigia mti juu ya matunda yake,
Niwakubitira igiti ku vyamwa vyaco,
pale uko najitangazia kazi ya kila siku, mais shetani anapata révélation.
uriko uritangariza igikorwa cawe, ariko Satani ntararonka ishuriro.
Maana akitaka tusizaake matunda, asipige matunda yetu, apige mizizi yetu.
Niyashaka ntituzokwama ivyamwa, ntakubite ivyamwa vyacu, akubite imizi yacu,
Abole na muti yote atoshi.
acarangura n'igiti cose akureho.
Mais tant que tungali na mizizi ambaye ni Yesu Kristo,
Tugifise imizi ari we Yesu Kristo,
atakausha kule, atakausha majani tellement que jina yake ni maji ya uzima.
azakumisha ivyatsi kubera izina ryiwe n'amazi y'ubuzima.
Ataarroser tena na ule mti
Azosubira kandi avomere,
Hautashindwa sababu wewe umejenga misingi ndani ya Yesu Kristo.
Urufatiro muri Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya shetani iko mu Jean 10:10.
Igikorwa cha Satani iri muri Yohana 10:10.
Msome tu wasikie, tupite wandugu.
Nimusome bumve kugira turengane.
Jean 10:10.
Yohana 10:10, reka dusome mu izina rya Yesu Kristo.
Soma mamangu.
Igisuma ntikizanwa n'ikindi atari ukwiba, ukwica no gutikiza.
Ndiyo.
Nanje njeho nazanywe no kugira ngo zironke ubugingo kandi ziburonke busagutse.
Yeye. Aha.
Amen.
Na mimi nilikuwa sikia mama.
Mwizi hakuji ila aibe, achinje na kuharibu.
Ndiyo baba.
Mimi nimekuja wapate uzima na waupate tele. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo. Amen.
Unasikia?
Murabyumva?
Pale kuko ujumbe ya wazee.
Aho harimo ubutumwa bw'abatama.
Kama uyatosha uzima yako juu ya kondoo,
Nimba utarayitanga ubuzima bwawe kubw'intama, abo ni bo bungere b'uyu munsi.
njoo wachungaji ya leo. Pahali atoe uzima juu ya kondoo, lakini anatoa kondoo juu ya uzima wake.
Ako yitangira intama ziwe, aca agatanga intama kubw'ubuzima bwiwe.
Ausikii ile Francais.
Ntiwumva ico gifaransa?
Na wanatembea na malangashi ya kusema aseme mchungaji ananyonya kwa maziwa ya kondoo yake.
Bafise imvugo umwungere ngo agenda yonka amata y'intama ziwe.
Yesu hakutuambia vile juu twende tuibe watoto ya Kristo.
Yesu ntiyatubwiye ivyo kugira tuje kwiba.
Leo watu wanaanza utiliser Biblia comme moyen ya escroquerie.
Uyu munsi abantu bakoresha Bibiliya nk'inzira yo kugenda kubesha abantu.
Ukifanya hivyo una avorte spirituel yako.
Ubwiye ukoze ivyo uba ukora imbanyi mu buryo bw'impwemu.
Huyu mtoto hautamzaa.
Uyu mwana ntuzopfa umubyaye.
Haleluya.
Amen.
Tuliongea juu ya zile alama
Twarayaze ku vyerekeye birya bimenyetso, ibimenyetso vya Satani, imiti indwi,
za shetani, tuliongea juu ya vichwa saba, tukasema ni falme saba zenye ziliundwa kwa ajili ya kupiganisha kanisa, kwa ajili ya kupiganisha ule mtoto.
ibwami indwi vyabayeho kugira ngo bugwanye ishengero, kugira ngo bugwanye wa mwana.
Na alikuwa na pembe 10.
Yari afise amahembe 10.
Ile pembe 10 ilikuwa ni nchi 10 ambazo zilijiunga zenye uwezo zaidi ya nchi zingine.
Oya mahembe 10 yari ibihugu 10 vyagiye hamwe ivy'ubushobozi busumba ibindi bihugu.
Kazi ya hii alama mbili
Igikorwa c'ivyo bimenyetso bibiri
ni juu ya kukontrole mtoto asizaliwe.
ni ukugira barabe uyu mwana ntavuke.
Na nikasema ule nyoka,
Ncavuga irya inzoka,
munisamee kusema hii Kiswahili,
nimumbabare kuvuga ico Giswahili,
ni mama yetu Muhomani.
ni mama wacu Muroma.
Yeye ndio alikuya leo,
Uwo niwe yaje uyu munsi,
aishaanza devie na message.
yaragiye aca ku ruhande ubutumwa.
Leo tushaona mzee wao
Twabonye umutama wabo,
ndio ashakuwa wa kwanza kusinyia homosexualite.
niwe yasinye abagabo ku bagabo kurongorana.
Tukiangalia vizuri mama Kala, mu Biblia hakuna zambi yenye ilifanya Mungu achukie sana kama vile zambi ya watu wa jinsia moja
Tubiravye neza mama Kara, muri Bibiliya nta caha catumye Imana isesemwa rwose nk'abantu basangiye igitsina kuja kurongorana.
kufanya tendo, kuoana.
Kurongorana.
Leo vishaingia tena mdunia.
Uyu munsi vyamaze kwinjira mw'isi.
Nani ameviingiza?
Ninde yavyinjije?
Ni ushetani.
Ni uyu Satani.
Haleluya.
Amen.
Alishaingia hata kwenye makanisa zetu.
Yamaze kwinjira no mu mashengero.
Na nikawaambia hivi, kanisa yote yenye ilikuya tena kujiunga na huyu mama,
Nca ndababwira nti ishengero ryose yaje kwiyunga n'uyu mumama kugira bakwemerere, bategeza kuguha inimero.
jua kuitikie, ifo bakupatie namba. Hii ni ukweli.
Uku ni ukuri.
Ukiona mitumikio ya ma 73e,
Ubonye inkoro ya 73 mu 900 gutyo, ivyo nyene.
900e, bile bile. Mimi niliingiaka mu eglise luthérienne.
Narinje mu ishengero rya Literiyene.
Sasa nilifikaka nikajiuliza, eske ni kanisa la Freemason?
Igihe nashizeyo ndibaza, uru ni urushengero rw'abafimasoni?
Zile zile alama njo ziko ku madhabahu,
Vya bimenyetso nyene nivyo biri hariya anyi ku gicaniro.
mapentagone.
Amabuji.
Sikia walituambia tukiwasha mabuji mkanisa.
Wewe batubwiye tuze kwatsa amabuji mw'ishengero.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Véritable bougie
Ibuji y'ukuri
ni roho yenye iko ndani yako.
ni mpwemu iri muri wewe.
Wewe njo taa.
Erega ni wowe tara.
Hauna tena besoin ya taa juu uangaze.
Ntukeneye irindi tara kugira ngo rikuboneshereze.
Mais kenye uko nacho besoin ni yenye itakuwa na chochea ile taa isizimikake, ambaye ni Roho Mtakatifu.
Icyo ukeneye ni kimwe kiza kiruhira rya tara kugira ngo ntirizime, ari wa Mpwemu Yera,
Petroli baba.
ariyo peteroli yawe, arizo nkwi zawe.
Makuni mta. Haleluya.
Amen.
Lakini leo acha tuongee juu ya mtoto.
Ariko uyu munsi reka tuvuge ku byerekeye uyu mwana.
Kwa hii dakika 10
Kuri iyi minota 10,
ama 8, 5,
iminota 8 n'itanu,
12
12, murakoze.
mpaka juste.
Ku kadomo.
Mtoto ni alama gani?
Umwana ni ikimenyetso nyabaki?
Mtoto ni utimilifu
Umwana ni ishitswa w'amasezerano y'Imana,
wa ahadi za Mungu. C'est l'accomplissement
ni gushitsa y'isezerano ry'Imana,
de la promesse de Dieu. C'est l'exposition de la vision de Dieu.
ni ugushira ahagaragara ihishurirwa ry'Imana.
C'est l'exposition du plan de Dieu.
Ni ugushira ahagaragara imigambi y'Imana.
Amen.
Amen.
Mungu alianza kwa kuchagua
Imana yatanguye itoranya umugore,
mwanamke, akaingia kwa kuandaa, na mu maandalizi njo akatia plani yake ndani mwake.
acaja mu gutegura, no muri iyo nteguro aca ashiraho imigambi yayo muri we.
Lakini kwa kuzaa sasa,
Ariko mu kwibaruka rero,
ni hapo ndipo anaonesha sasa mawazo yenye alikuwa nayo
aho niho aca aserura rero ivyiyumviro yari afise kuri twebwe imbere y'isi.
kwetu mbele za ulimwengu. Nikawaambia hivi, Mungu anaweza kuita leo,
Nca ndababwira nti Imana yashobora kuguhamagara uyu munsi,
na yakwambia uanze leo.
ariko nakubwira ngo tangura rero.
Kifukutu inakuya, mwanadamu, mwanadamu, nimekujua na kukuelewa.
Ubushuhe bukaza. Mwana w'umuntu, mwana w'umuntu, ndakuzi, ndagutahura.
Kuanzia leo nimekufanya kuwa mchungaji wangu.
Uhereye uyu munsi ndakugize kuba umwungere wanje.
Fimbo ile pokea, huduma ile pokea.
Iyo nkoni ntuyakire, ico gikorwa ntucakire.
Kukupokeza Papa Kevin
Kukuhereza Keve ntibisigura ngo cutangura.
hayakuwa kusema uanze. Halo?
Halo.
Kukupatia profesi
Kuguhereza ubuvugishwa
hayakuwa kusema inatimia.
ntibisigura ko bwamaze gushika.
Kuko hatua zenye inabidi upitishwe ndani.
Hari intambuko bisaba gucishwamwo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha niongee hivi watumishi wa Mungu.
Reka nyage ibi bakozi b'Imana.
Mungu wakati analeta ujumbe,
Imana mu gihe izanye ubutumwa,
analetaka ujumbe ya nguo.
azana ubutumwa mu buryo bwagutse,
Meakwambiake detail.
ariko ntagenda aragusigurira neza.
Utazaa.
Uzobyara,
Hata kwambia mtoto gani.
ntazokubwira ngo umwana nyawe.
Na anaweza kuambia utazaa mtoto mwanaume.
Arashobora kubwira uzobyara umuhungu, ntazokubwira mu nzira nyabaki.
Hata kwambia kwa njia gani. Haleluya.
Amen.
Tunasikia?
Turumvikana.
Mtoto kweli uko naye.
Umwana uramufise, ariko
Me siku ya kuzala kama yafika,
umunsi wo kubyara utaragera, ihangane.
vumilia. Ukishindwa vumilia, utaprovoke avortement.
Niwananirwa no kwihangana, uzotuma umwana avayo.
Amen.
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 Ukishindwa vumilia, utamporomosha.
Niwananirwa no kwihangana, uzosanga yambaye yavuyeyo.
Ndio maana Mungu anaweza kuita mu 2001,
Nico gituma Imana ishobora guhamagara 2001, ariko mu 2030
mais mu 2030 njoo anakuambia mimi naona kama unanipenda.
agaca abona akubwira ati ndabona rero ko unkunda.
Umesikia hiyo?
Wavyumvise ivyo?
Aliita Joseph
Yahamagaye Yosefu
mu miaka 17.
mu myaka
Après 13 ans, njo Joseph akaona sasa accomplissement ya ahadi ya Mungu.
Ariko inyuma y'imyaka 13 niho Yosefu yabonye rero ishitswa ry'amasezerano y'Imana.
Joseph abakumwambiaka ya kwamba utauzishiwa na familia yako.
Yosefu ntibamubwiye ngo uzogurishwa n'umuryango wawe.
Joseph juu afikie ahadi,
Yosefu kugira ngo ashikire amasezerano
alisikia hata kwenye familia yake iko na discuter prix yake.
yarumvise umuryango we uriko uravugana n'ibeyi ryiwe.
Batu ba mingi banaavortaka huduma ya Mungu kabla kufikia utimilifu yayo.
Abantu benshi bama bakorera imbanyi y'ubutumwa bwiza batarashika ku hantu ubwo butumwa bushika.
Sababu gani?
Kubera iki?
Alikuwa nadhania Mungu ni intelligence artificielle.
Yari azi ko Imana ikoresha bwa bwenge bw'ab'isi.
Leo njo tushakuwa kwa intelligence artificielle, ChatGPT,
Uyu munsi nivyo turimo mu bwenge bw'ab'isi, ChatGPT,
eh? Yomba njo ukimupose question anakujibia vyote pale pale.
Yomba umubajije ikibazo aca agusigurira byose akaguha inyishu.
Mais Mungu ni intelligence divine mwenye anarevelaka mwisho me parcours, anakuachia udécouvrir.
Ariko Imana afise ubwenge buhoraho, ahora yishura iherezo, ariko inzira arakureka kugira ngo yawe intumbero ni iyihe,
Objectif ni nini? Kutester fidélité yako kwake.
kugira ngo arabe ubwizigirwa bwawe kuri we.
Bamingi balibeba mimba, me bamingi habakuzalaka mtoto
Benshi baribungenze, ariko benshi ntibabyaye
juu ya buliwai.
kubera ubuyuwayi.
Anasikia sauti, anajiinua.
Akumva ijwi agaca yishira hejuru.
Muduma muko respect hiérarchique,
Mu gikorwa hari urupfasoni rw'urukurikirane, hariho umugisha yo kugira ngo wubahe abakwitangiriye imbere, nawe uri uwagahambaye, nawe waravutse n'ibya se atagira,
muko baraka za kuheshimu waliokutangulia. Hata kama uko wa ajabu, hata kama ulizaliwa na vyenye babako hana, mechu ufikie kuzaa mtoto na ule mtoto akuwe na impact,
kugira ushike mu kubyara umwana, n'uwo mwana agira ikintu aserura, bisaba ko wubaha abakwitangiriye imbere.
inakubidi uheshimu waliokutangulia. Njo nikaelewa
Ca ndatahura
ayetu
gute nyene
huyu njo nani? Zakayo njo mfupi,
urya Zakayo umwe mugufi
alikuwa keko mubatu, aoni Christ frère Mestale,
yari mu bantu, ntabwo abona Kristo, aca aronka
me akapata revelation, aende panda juu ya mti,
agende yurire hejuru y'igiti,
njo ikatosha bufupi.
icikuraho bwa bugufi yari afise.
Tanke auyapataka mungazi ya kupandia,
Utararonka ikigazi wurirako ntuzobona kure.
hautaona mbali. Batoto ya mjene wanasikia.
Abana bo muri MGN barumva.
Tanke auyakubaliaka mtu akuye mbele yako, upandie mabega yake, jua kuoneshe kwenye yeye aone,
Mu gihe cyose utaremera umuntu aza imbere yawe, nawe ucurira ku bitugu byiwe kugira kwereke aho utari bubone, ntacyo uzobona.
hautaonaka kitu. Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Nikapata revelation tellement que Zakayo alikuwa mfupi, mama kala, macho yake ilikuwa limité.
Ca ndonka igihe Zakayo yari mugufi mamakara, amaso yiwe yari afise urugezo.
Tuko na Wakristo wa Zakayo, macho yake iko limité kumatai.
Turafise abakristo ba Zakayo, amaso yabo agarukira ku mataye.
Unaona eh?
Urabona?
Iko hapa mwanamke hivi vinaanzia hapa, yeye iko hapa,
Umugore akobwa ibihera nawe ari ngaha, ntazobona ari imbere.
hata ona mbele. Problème iko yake, problème ni taille.
Ingorane siwe, ingorane ni urugezo.
Taille inafanya aske huyu Zakayo aone taille.
Urugezo rutuma uwo Zakayo abona urugezo.
Ule ni wakiana bwana, mimi bana ule bwana, tungali na Wakristo wa Zakayo.
Urya ni mwiza, je nofata urya nyene. Turacafise abakristo ba Zakayo.
Ase ule namfurahiaka ule bwana.
Uyu urya ndamukunda urya mugabo, ugasanga umuntu yatanguye igikorwa, Imana yamuhamagaye ariko arakora, ariko ni Zakayo afise urugezo rwo hasi.
Wakuta mtu ashaanza huduma, Mungu aishamuita na iko natumika, lakini ni Zakayo. Ule leo alichanua vizuri.
Urya yasokoje neza.
Kisha usikie kana mke ka Zakayo nako.
Agakobwa ka Zakayo nako ni wewe gusa.
Ni wewe tu.
Na mimi nikatale mafuta.
Nanje nange ayo mavuta.
Kuya tuipite hapo.
Ingo tubicemwo.
Haleluya.
Amen.
Lakini tukikubali kupandia mti
Ariko nitwemera kurira ku giti ariyo Mpwemu Yera,
ambaye ni Roho Mtakatifu, inatutoshaka mwideza chini.
iradukura mu vyiyumviro vyo hasi.
Jo kumbe kwenye balipata revelation ya Romains 12:2.
Aho niho baronse ihishurirwa rya Baroma 12:2.
Tanke ungali Zakayo, ungali natembea mupense yenye ya taille yenye uko naona,
N'igihe ukiri Zakayo, uriko uragendera mu vyiyumviro vy'amataye uriko urabona,
mais ukikuwa renouvelé na parole de Dieu ambayo ni alama ya huyu mti,
ariko niwamara guhingurwa n'ijambo ry'Imana, arico kimenyetso c'iki giti,
utaanza ona kwenye wengine hawaonaki.
uratangura kubona aho abandi batabona.
Bako na kuonesha mataille, na unasema na mie kuko Yesu mwenye ko naona taille zangu.
Bariko barakwereka amataye, na jewe hariho Yesu ariko arabona amataye yanje.
Nikitembea na fière,
Ninagenda n'amafyeri,
Yesu anasema mimi nakupenda.
Yesu akavuga ati ndagukunda.
Juu na marche yetu inatutemwanyaka, inatemwanyea Mungu.
N'intambuko zacu biratwerekana, birayerekana urukundo.
Kazito kale kanapita, na hii mimba yake haiko ya kawaida, anabeba huduma ya Mungu.
Ako kibungenze kararengana, niyo mbanyi yiwe si isanzwe, yikoreye igikorwa c'Imana.
Njoo huyu mtoto sasa ni huduma.
Uyu ni wo mwana, ni igikorwa.
Huyu mtoto ni zawadi ama karama.
Uyu mwana ni ingabire.
Haleluya!
Amen.
Wangapi wa Kristo ambao watageuza mgongo yao,
Ni bakristo bangahe bazohindukiza umugongo wabo,
watakubali kuaibika,
bemera kugira ngo baterwe isoni, ariko ntibazotere isoni Kristo?
mais wasiaibishe Kristo? Mimi nabaachia,
Je ndabarekeye.
mnaviona kwanza ye micro mshakamata ya watu mbili.
Muhora mubibona gute? Imikoro mwamaze kuyifata y'abantu babiri, nomba utabizi bayiguhe.
Sasa kaa uyui bakupatie uko naimba demi-ton.
Uriko uraririmba nabi.
Mama, onction ikwake mu demi-ton, basikudanganya.
Reka ugusigwa nikuza mu gihe uriko uraririmba nabi.
Bongo bongo.
Uyu ni ukubesha.
Saa yenye baimbaji bananza imba bien, bakipiga tu demi-ton,
Igihe abaririmbyi batanguye kuririmba neza, bamaze gutangura kuririmba nabi,
tunawaonaka gisi munachaka kwanza kuimba,
turabona ingene muca mureka kuririmba, mugaca mugira nawe utararirimba.
hata uyaimbaka unadécouvriraka demi-ton.
Wora ubona umuntu iyo yatanguye kugenda nabi, nawe wageze mu rugero,
Hata ulikuwa ushakuwa mkiwango, unaonaka unasema ya balivi mwanga tena.
uca ubona ati ya bavyononye.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Leo nakuya kuita,
Uno munsi ndaje kuguhamagara,
rudilia tena msalaba.
garukira kandi umusaraba.
Yesu yuko na besoin na wewe.
Yesu aracyagukeneye.
Umu mukanisa kuko mafundisho yenye tungepaswa kuwa tushageuza,
Aha mw'ishengero hariho inyigisho tuba twarahinduye, ni ukubera Satani
mais ni juu shetani iko tu anakuya kila siku kurenouveler kazi yake,
azi iminsi yose guhingura igikorwa ciwe kugira ngo ahindukize ivyumviro vy'Imana.
kugeuza mawazo ya Mungu. Tusimame tuombe.
Duhaguruke dusenge.
Kama uko kwenye huko,
Nimba uri aho uri,
unajua ya kwamba ulikuwa sababu ya kutonesha Yesu
uzi neza yuko wabaye impamvu yo kugira ngo utoneke Yesu kandi biciye mu ngeso, biciye mu ngendo, biciye mu mibereho yacu.
kupitia tabia, kupitia mwenendo, kupitia hali yetu ya kuwa. Ambia Baba, mimi huyo hapa tena.
Bwira Data ati ni jewe kandi.
Ni vigumu turejeshewe
Biragoye ko tugarurirwa
wakati shie peke tushaweka barrière.
igihe twebwe twenyine twashizeho uburimbi.
Mwenye anarejeshaka ni Yesu Kristo.
Uwugarura ni Yesu Kristo.
Wakati yote yenye tutamuumiza,
Igihe cyose tuzomubabaza, amena, tuzoba turiko turamwibutsa umusaraba.
haleluya, tutakuwa tunamkumbusha tena msalaba. Je vois il y a ceux qui sont encore distraits.
Ndabona bari bwisamara.
Est-ce que unaweza fungua moyo wako?
Urashobora kugurura umutima wawe.
Nasema fungua moyo wako.
Ndavuze nugurura umutima wawe.
Kuna wale ambao wameitwa kwa kazi, wamekimbia kazi juu tu waliwasema,
Hariho bamwe bahamagawe ku gikorwa, barahunze igikorwa kubera babavuze.
na kuko mwingine mwenye aliacha kazi juu tu walimfukuza.
Hariho abandi uwaretse igikorwa kubera ko bamwirukanye.
Mwenye anajielewa hawezi mfukuza mnyumba yako.
Uwitahura ntibashobora kumwirukana mu nzu yabo.
Asili chorale abanipendi mimi na viache.
Irya korale ntibankunda, je ndayihevye.
Bamama baku yake niona.
Abamama ntibaze kundaba.
Nani mwaliendao na Yesu kwake?
Ninde yagiye kuraba Yesu ko ari we yaje kuturondera?
Mbona Yesu alikuya kututafuta? Haleluya, haleluya.
Amen,
Yake, akakuya kulancer amour.
Yasanze umuntu wese mu nzu iwe, Aca azana urukundo.
Na wewe fungua moyo.
Nawe ugurura umutima.
Wewe ushajitenga na madépartements.
Wewe niwe witanze n'inzego.
Oh, mule vinakuwaka hivi.
Harya bimeze uku.
Vya bamama sivipendaki, vya bajeunes siwezi viingia, vya bababa siwezi viingia.
Iby'abamama nabyo nkunda, iby'abajene nabyo ndabyinjiramo, iby'abapapa nabyo barajyamo.
Sasa position we peke haujijui.
None wowe uruhande rwawe nta n'uguzi.
Ambia Mungu leo nimerejea.
Bwira Imana ati ndagarutse.
Karibu kwa maombi.
Kaze mu masengesho.
Haya ni maombi ambayo unapaswa omba kwa kiwango cha juu.
Aya ni amasengesho ushobora gusenga mu rugero rwo hejuru.
Ni maombi ya kukurejesha tena.
Ni amasengesho yo kukugarura kandi.
Eske unaweza paza sauti yako?
Urashobora kuduza ijwi ryawe, ntusuzugure aya masengesho.
Usisahau maombi haya. Peut-être ulichoka juu ya maépreuves, lakini leo kuna simba wa kabila la Yuda anakuya ongea na weye, anakuhitaji tena kwenye kazi yake.
Kumbura wararushe kubw'ibigeragezo, ariko uyu munsi hari umutare w'umuryango wa Yuda yaje kuyaga nawe, aragukeneye kandi mu gikorwa ciwe.
Jisikie kuomba mpendwa. Nasema jisikie kuomba mpendwa.
Wiyumve gusenga.
Inawezekana uko hapa,
Birashoboka kuri hano waramukorera,
ulikuwa unamtumikia Mungu, lakini ulikuwa déçu
ariko waramaze gucika intege
kupatana vitu ambavyo ulikutana navyo.
bihuye n'ibintu wahuye nabyo, wahuye n'imisozi,
Ulikutana na milima ikataka kukuavorter ujauzito ambao uliubeba, ambao ni karama uko nayo, ambao ni maombi iliyo ndani yako, uimbaji ulio ndani yako, ulisha avorter juu ya vitisho vya shetani.
bica bituma ukura imbanyi wari ufise, ariyo ngabire ufise, amasengesho ari muri wowe, kuririmba kuri muri wowe, waramaze gukora kubera gukangwa irya nzoka
Yule joka alimkimbiza yule mwanamke jangwani.
yirukanye ujya mugore mu bugaragwa, impamvu ni nini?
Sababu kubwa ni kwamba aondoe ujauzito.
Sengera
Inawezekana kwenye jangwa ya maisha unapitia, na hiyo jangwa shetani yuko pale ili kwamba aondoe avortement yako.
bugaragwa uriko ubwo bugaragwa bashobora
Mwambie Bwana nisaidie tena, mwambie Bwana nisaidie tena, mwambie Bwana nisaidie tena.
Data ndifasha kandi, Data mfasha kandi, Data mfasha kandi.
Sikia.
Umviriza.
Ee Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli. Ee Bwana, sema tuimbe sote. Ee Bwana, unitege Kwa maadui wako.
Ingorane ku bansi bawe.
Kuna watu hawataki kuendelea kwako.
Abantu badashaka gutera ushatse kubona umuco, abansi bagatangaza.
Ukitaka kuona mwangaza, maadui unatangaza kushindwa. Leo utamwambia Bwana, tunaanza kuanza mwezi wa nne, kila roho ya kushindwa
Uno munsi ubwira Imana, uku kwezi kwa kane, impamvu yose yo kunanirwa. Hagarara gatoya. Wewe wicaye, banza uvyaguruke. Ndakurindira uhaguruke.
hata kama uko mgonjwa, simama.
Nawe woba urwaye vyaguruke.
Tunataka kuomba Mungu.
Tugiye dusenge.
Sema tu Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Para kidogo tena, katika jina la Yesu, kila roho ya kushindwa, sema na ujasiri, kila roho ya kushindwa kwa mwezi wa nne, natangaza hiyo roho iende mbali nami.
Natangaza hiyo roho iende mbali.
Kila yeyote anayetangaza mabaya juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Roho aliye ndani yangu ni mkuu zaidi kuliko nguvu zote za ulimwengu.
Kila yoyote anayetangaza juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuliko nguvu zote
Leo Bwana, kila mabaya itakayojipanga mbele yangu ninaipiga kwa jina la Yesu, ninaipiga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa, roho ya kutokuweza, ninaisambua kwa jina la Yesu. Kila makaburi inayochimbwa juu yangu leo naitangazia kushindwa kwa jina la Yesu. Omba ukipiga mikono kwa jina la Yesu, omba ukipiga mikono kwa jina la Yesu, omba ukipiga mikono kwa jina la Yesu, omba ukipiga mikono kwa jina la Yesu. Wote wanaokutangazia kushindwa watashindwa wao, wataibika wao, watashindwa wao, wataibika wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wataona kuendelea, wataona mafanikio, wataona unapanuka, wataona unafanya harusi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu atubariki.
Imana iduhezagire.
Sema tena Mungu atubariki.
Ndavuze kandi Imana iduhezagire.
Sema tena Mungu atubariki.
Ndavuze kandi Imana iduhezagire.
Rendezvous kesho.
Rendez-vous n'ejo.
Amen.
Amen.
Nasema rendezvous kesho.
Ndavuze rendez-vous n'ejo.
Pia tuombe kesho.
Ejo uzoze dusenge.
Teka chini kidogo.
Nimuvyagire gato.
Tunaenda kumaliza.
Tugiye guheza.
Tutakuwa na maombi kesho
Tuzoba dufise amasengesho ejo gushika kwa Mungu.
mpaka dimanche. Hiyo maombi ni maombi ya kwanza mwezi.
Aya ni amasengesho yo gutangura ukwezi.
Vijana wetu walikuwa kwenye mkesha.
Imisore yacu yari mu makesha.
Kuna maono imeonekana kwa ajili ya maombi walikuwa ndani.
Hari iyerekwa ryabonetse kubw'amasengesho barimwo.
Maono ya kwanza Mungu ameonyesha mitama.
Imana yerekanye amasaka.
Voilà. Mitama ambayo iko kwenye mti
Amasaka ari ku giti ariko aramera neza.
inachipuka. Ilikuwa mitama 6
Yari amasaka, ibiti bitandatu by'amasaka vyipanze.
inajipanga. Haleluya.
Amen.
Hiyo mitama inatangaza Mungu anakuja kubadilisha historia.
Ayo masaka atangaza Imana ije guhindura ubuzima bwawe.
Kanisa hili Mungu anakuja kubadilisha historia.
Imana igiye guhindurira inkuru y'urugo.
Kuna watu watashangaa maisha yako kwa sababu Bwana anakuja kuingiza msezo nyingine.
Hariho abantu bazatangaza ubuzima kuko Imana ije kugushira mu yindi mibereho.
Haujanisikia? Nasema Bwana anakuja kuingiza msezo nyingine.
Imana ije kugushira mu yindi mibereho.
Waliotangaza kifo wataona unaishi.
Abatangaje urupfu bazobona ubaho.
Waliotangaza kwamba unashuka wataona Mungu anakupandisha.
Uramanuka bazobona uriko uraduga.
Waliotangaza kukonda wataona unanenepa kwa jina la Yesu. Bwana ataifanya kwa jina la Yesu.
Izabikora mu izina.
Nasema Bwana ataifanya kwa jina la Yesu. Nasema Bwana ataifanya kwa jina la Yesu. Kwa vijana itafanyika kwa jina la Yesu. Kwa baba.
Kwa baba itafanyika kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Juu ifanyike.
Kugira bikoreke.
Nasema juu ifanyike.
Kugira bikoreke.
Jean 15:15.
Yohana 15:15.
Ni maono imetoka maombi yenu.
Ni iyerekwa ryavuye mu masengesho y'urwaruka.
Jean 15:15.
Yohana 15:15.
Soma mbio mbio.
Soma wihuta.
Mimi siko mhubiri. Fanya mbio.
Siwaiti nyinyi tena watumwa.
Sikia.
Umviriza.
Kuanzia mwezi wa 4 hauko tena mtumwa.
Guhera mu kwezi kwa kane ntukiri umuja.
Sikia.
Umviriza.
Esclave.
Umuja.
Wale wanatumika, wengine wanakula.
Wowe ugakora, abandi bakarya.
Njo esclavagisme.
Uwo niwo mutumwa buja.
Njo maana maombolezo wanasema baba zetu wametenda dhambi, hawako tena, lakini sisi watoto tunapelekwa utumwani kwa sababu ya maovu.
Nico gituma gucura intimba. Ababyeyi bacu bakoze ibyaha, ntibakiriho, ariko twebwe abana tukajanwa mu buja kubera amakosa
Aseme watumwa wanatutawala.
abaja Yesu akavuga
Sasa Yesu anasema hivi, sitawaita tena watumwa.
sinzobita abaja.
Mfransa, nani kwa Biblia ya Kifaransa?
Sindafise Bibiliya y'igifaransa binyarutse.
Hakuna kwa Biblia ya Kifaransa.
Lisons Jean chapitre 15, verset 15.
Eh.
Je ne vous appelle plus serviteur parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son maître.
Sikia. Kifaransa anasema sitawaita tena watumishi kwa sababu watumishi hawajui kenye bwana wa kazi kwa anafanya.
Sinzobita abakozi, abakozi ntibamenye ico shebuja ariko arakora.
Ambia mwenzako hauko tena mtumishi.
Bwira mugenzi wawe ati ntukiri umuja,
Mwambie hauko tena mtumishi.
ntukiri umuja.
Sikia sasa.
Umviriza rero,
Mais je vous ai appelé ami.
Ninawaita kuwa marafiki.
nzobita inshuti.
Kuanzia leo unakuwa rafiki wa Mungu.
Uyu munsi baye inshuti y'Imana. Hari umuntu anyumva?
Kuanzia leo Manase unakuwa rafiki wa Mungu.
Uyu munsi Manase ubaye inshuti y'Imana,
Unakuwa rafiki wa Mungu.
ubaye inshuti y'Imana.
Ambia mwenzako niko rafiki wa Mungu.
Ubwira mugenzi wawe ati ndi inshuti y'Imana, ndi inshuti y'Imana.
Ambia mwenzako niko rafiki wa Mungu. Mungu atubariki.
Imana iguhezagire.
Kwa nini uko rafiki?
Kubera ko inshuti,
Mtu hawezi fichika rafiki yake neno.
Umuntu ntashobora kunyegeza mugenzi w'ijambo. Oya.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki vijana wetu.
Imana ihezagire urwaruka rwacu.
Wameomba Mungu na Mungu amewasikia.
Basenze Imana, n'Imana yarabumvise.
Amen.
Amen.
Wamama pia mwe wamama.
Abamama namwe, ku wa kabiri tubabone, hama tubatere intege.
Mardi tuwaone. Tunawahimiza. Njoo mke tuombe Mungu.
Nimuze dusenge Imana.
Amen.
Amen.
Tangazo la mwisho tunalo.
Ikirangwa ca nyuma dufise,
Tulikuwa tunasema kwamba tutakuwa na harusi hapa
twari twavuze ko tuzofigira ubugeni itariki.
tariki hii.